Leo tena tuko mbele za uso na tunaendelea kusema karibu sana. Mimi ni wako Solomon Baleke ambaye ninakuja mbele za uso wako. Ninaendelea kukualika kwa programu yetu nyingine ambayo tunaendelea kuwa pamoja nawe live. Bado hatujalala, tuko ndani ya studio tunaendelea kukuletea vitu vizuri ili uweze kujisikia kwamba una enjoy. Asante mtazamaji kwa kuweza kututazama na kuendelea kutuwatch, kwa sababu sisi tuko hapa kwa ajili yako. Usipoangalia video zetu hatutasikia kwamba tumeenjoy. Lakini acha nikwambie kuna mafundisho mengi ambayo tunayoyafanya kupitia video hizi, na bila kusahau mimi ni mtazamaji wako, mtangazaji wako ambaye ninaitwa Solomon Baleke. Solomon Baleke ni kijana wa Kiliba, kijana ambaye amezaliwa Kiliba vizuri sana. Mimi pale ndio nyumbani. So katika demokrasia ya Kongo, ingawa leo tunapatikana katika miji hii ya Canada, lakini sisi ni vijana wa nyumbani. So kila mara ninakwambia kwamba maendeleo lazima nyumbani tuyafanye. Lazima tukumbuke kwanza, asiyekumbuka kwao ni mpumbafu tena mjinga. Lakini nakwambia kwamba wewe sio mjinga. Basi endelea kukaa kwenye Winnipeg Swahili TV, endelea kutune tukiwa live ndani ya studio zetu. Nataka nikuambia kwamba tumekuwa hapa kabisa siku ya leo, tumekuwa ndani ya studio, tulikuwa tuki have fun, tulikuwa tukienjoy, tulikuwa tukipata vitu vizuri, tumefundishwa kuhusu mental health, na leo tena tumepatikana hapa. Nataka tu kukuambia kwamba niko ndani ya studio kwa ajili ya kuweza kukuletea vitu vizuri, vitu vizuri kabisa ambavyo vimetoka. Kwanza shukrani zangu kwa Winnipeg Swahili TV Africa Uvira, pale pale jijini Uvira, ambapo naendelea kukuambia kwamba mambo bado tunakuja kabisa pole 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 pole. Acha nikuambie kwamba vitu vinakuja na kila mara tunakuambia kwamba tutaendelea kukuletea vitu. Kumbuka leo ni siku ya 4 na tuna ushuhuda, na ushuhuda mzuri sana wa mama mjakazi ama mama mkurugenzi wa viongozi, kiongozi wa mama pale kwenye 8eme CEPAC ya Kiliba. Huyo ni mama mzuri ambaye amekuwa mjakazi mzuri, amekuwa msujaa, amekuwa na ushuhuda mkubwa katika kanisa zote ambazo alizo. Utapata historia yake. Naye ni nani? Ni mama tunayemuita Mama Nziraga. Nziraga Bapemacho Justine. Huyo ndiye tutakuwa naye kabisa siku ya leo. Nataka usilale. Ikiwa umelala basi pole kwako. Ikiwa umeshalala basi pole kwako. Lakini mimi niko bado ndani ya studio, naendelea kukushushia vitu kutoka hapa Winnipeg Swahili TV. Kumbuka nakwenda kuleta shukrani zangu kwa Amani Mtoka Mbali. Naendelea kuleta shukrani zangu kwa Erike na Pasia, hao wote na cameraman wetu kama kawaida Freshly kutoka hapo DRC Congo. Hao wote nakwenda kuwaita na kusema kwamba hao ni watu wazuri ambao wanatumika katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sasa ndugu, nataka nikuambia kwamba leo nimepata nafasi kubwa ya kuweza kutembea kwenye Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo niliweza kukutana na mama mzuri sana, mama mjakazi ambaye nimekuambia, na amekubali kutoa ushuhuda wake. Hizo ndio vitu ambavyo tunataka, hizo shuhuda ndio tunataka. Tunataka watu ambao watatoa shuhuda zao ili ziweze kumtukuza Mungu. Nataka nikwambie hivi ndugu yangu, wakati ambapo natoa ushuhuda wako, Mungu anatingizika kwenye ufalme wake, na shetani pia anatetemeka kwa sababu unatoa ushuhuda wako. Mchungaji ambaye anayetuangalia, mwinjilisti ambaye anayetuangalia, Mkristo ambaye anayetuangalia, usikose kutufuata kila mara. Jambo lingine ambalo ninakuomba ya kwamba tunafanya video hizi, tunatumia rasilimali nyingi sana, tunatumia pesa, tunanunua vyombo, tunafanya nini ili tuweze kukufikishia ujumbe. Tunalipa internet, tunalipa vitu vingine ili wewe uweze kupata ujumbe huu. Sasa nataka nikuambie hivi mtazamaji wangu ya kwamba upendo wa Yesu uko pamoja na wewe. Na siku ya leo nikiwa hapa kwenye Winnipeg Swahili TV naendelea kukaribisha, naendelea kuambia kwamba kesho tena tuko ndani ya studio, tuko ndani ya nyumba na Na huyu baba ama huyu kijana anayeitwa Gode Katembo ambaye tutakuwa naye kwenye studio kesho. Tutakuwa naye tukizungumzia tena mambo mazuri hapa hapa ndani ya studio zetu za Winnipeg Swahili TV. Basi nataka nikuambia kwamba kilichokuwa na mwisho na mwanzo hakikosi mwisho, lakini haijakuwa mwisho. Nitakuwa pamoja na we baada ya hii video. Baada ya hii video ya ushuhuda wa umama, nitakuwa pamoja na wewe nikikuambia ama nikikuaga. Nataka nikuambie hivi ya kwamba huyu ni mjakazi wa Mungu ambaye anasimamia ama ni kiongozi wa mama ambaye anayekuwa hapo Kiliba kwenye 8eme CEPAC ya Kiliba. So kwa hivyo nataka nikwambia kwamba tunafika fasi yote. Winnipeg Swahili TV inafika mahali popote, inafanya kazi mahali popote, haina ubaguzi, haichagui mtu, lakini Winnipeg Swahili TV inafanya kazi yake kama kawaida. So kwa hivyo nataka nikuambia kwamba lile jambo ambalo ninalokuomba wewe ni kuenda tu kwenye YouTube, usubscribe kale ka kitu ka rouge, usubscribe pale kale ka kitu ka rouge, usubscribe na uendelee kuangalia video zetu kama kawaida, na pia endelea kulike video zetu, ile ka mkono ka hivi piga piga pale, tule tumkono twa hivi upige gonge pale. Pia bila kusahau enda kwenye Facebook yetu kama kawaida, mahali ambapo natuangalilia, like, na wakati ambapo tunaingia live share video zetu, changia video zetu ili wengine ambao hawana nafasi wazipate. Basi nataka kuambia kwamba usitoke, bakia pamoja na mimi hapa, mimi wenu Solomon Baleke nikiwa hapa ndani ya studio za Winnipeg Swahili TV. Hey! Hey! Shuhudia tuone kama wamupenda, shuhudia tuone kama wamupenda. Hey! Shuhudia tuone kama wamupenda, shuhudia tuone kama wamupenda. Awi, awi, awi. Shuhudia tuone kama wamupenda, shuhudia tuone kama wamupenda. Basi barabara, usikose kushuhudia. Angalia ushuhuda huu wa mama huu ili uweze kubarikiwa, ili uweze kupata baraka. Kuna shuhuda ambazo zinagusa maisha ya mtu. Wakati ambapo shuhuda hiyo inakugusa, unasikia kweli kuna shuhuda. Basi usikose. Nataka kuambia kwamba kuna wadhamini ambao wanatudhamini. Sial Canada iko pamoja nasi ndani ya studio. Gabti tuko pamoja na Gadp, wote tuko pamoja Gabti, eh? Tuko pia na Philadelphia Miracle Ministry, tuko na Hosanna Fellowship, tuko pia na Dieu Miracle. Hao wote ni watu ambao wanakuja nyuma yetu ili waweze kutubaka, kufanya kwamba tuweze kuungana pamoja ili ujumbe huu ukufikie. Nataka nikuambia kwamba usikose, usibanduke, fata ujumbe huu. Baada ya ujumbe huu nitarudia tena kuwa pamoja na wewe. Basi Mungu wangu akubariki. Ni Solomon Baleke. Baraka kwangu. Gloire Fleshly, the cameraman from Congo. Amani mtoka mbali, the host of the session. Ni yeye ndiye anatuletea kipindi hichi kutoka hapo demokrasia ya Congo, haswa zaidi Kiliba. Na usitoke, kuna mambo mazuri ambayo yataendelea kukuja hapa kwenye Winnipeg Swahili TV. Erike, host mzuri tena ambaye tulikuwa naye kwenye kipindi cha Mchungaji na Ushuhuda na Mchungaji Festo Bahabwa. Nataka nikuambia kwamba bado tuko tunakuja kabisa. Tutakuwa pia weekend, tutakuwa na mchungaji, tutakuwa na pastor, Reverend Pastor Espoir Ruigita ambaye tutakupatia live mahubiri yake aliyoyafanya hapo Kiliba. So usikose kutufuata weekend, tutakuwa pale kwa mahubiri yake hapo Kiliba. Basi Mungu akubariki na kuambia bye, but tuonane kwa kurudi kwangu. Mimi najitokea zangu, sina maneno. Bye.
Karibuni tena mpendwa mtazamaji wa Winnipeg Swahili TV. Uko nami Amani Mtoka Mbali King Peace katika kipindi chako cha Mtumishi na Ushuhuda, na leo tumebahatika kuwa jijini Kiliba kwenye kanisa la CEPAC, kanisa mama. Basi kaa karibu pamoja nami upate kujua nini ambayo tumekuandalia. Bwana Yesu asifiwe mama.
Amen. Jina langu inaitwa Ziraga Bapemacho Justine.
Ziraga Bapemacho Justine.
Ninakuwa mama kiongozi wa wamama na mpasaji wa Injili hapa kwa Kiliba, 8eme CEPAC Kiliba.
Asante sana. Watazamaji, baada ya kumjua mgeni wetu anaitwa nani na kazi yake nini kwenye kanisa, basi Wacha tujue ushuhuda wake kwenye kanisa kwa kazi ambazo anazifanya, labda ana mengi ya kutuambia kwa ajili ya hiyo. Karibu mama.
Ndiyo, tutaomba Mungu mbele ya kuanza kazi hii ya kushuhudia namna Yesu aliniita kwa maisha yangu ya utumishi. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litakatifu litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa chini duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu, tusamee wadeni wetu kama nasi tunavyowasamee wadeni wetu, situtie majaribuni, bali tuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Mimi maisha yangu na mwito wangu, mimi nimeitwa nikiwa binti mdogo kwa miaka 14, ndipo nilisikia wito wa kuitwa kwa kufanya kazi ya Mungu. Na mbele nitaanza ushuhuda wangu, nitatangulia na neno la Mungu kwa kitabu cha Yohana sura 12 na vesi ya 26. Tunasoma, mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Amen. Maisha yangu ya kuitwa, niliitwa nikiwa binti mdogo kwa miaka 14, nikapata ubatizo wa maji mengi. Na nilipopata ubatizo wa maji mengi, nikapata na ubatizo wa Roho Mtakatifu, nikabatizwa kwa Roho Mtakatifu. Kitu kikubwa Mungu aliweka kwa moyo wangu ni Injili pamoja na kuomba. Nilipoitwa nilianza kazi ya Injili, nilipata upako wa Roho Mtakatifu kwa mwaka wa 1080. Ndipo nilipata ubatizo wa Roho Mtakatifu na nikapata upako wa Roho wa Mungu. Nikawekwa munyumba. Roho Mtakatifu akaniweka mnyumba kwa muda wa juma yote nzima, nikiwa macho yangu haikuweza kufunguka kwa sababu ya utukufu wa Mungu ambao niliupigwa kwa uso, na nikabakia sasa mnyumba nikibaki katika maombi. Muda wa juma nikatoka, nikajisikia nina nguvu za kushuhudia Yesu na wokovu. Mwaka 82 nikaanza injili yangu nikiwa mdogo, nikaanza kuhubiri injili. Nikapanda milimani, nikashuka, nikaenda Burundi, nikarudia na nikabaki hapa kwetu nikiwa muimbaji na mhubiri kwa kanisa langu. Na niliendelea kuhubiri, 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 kuhubiri. Pamoja na kuhubiri nikatoka mwaka wa 86 nikaenda Burundi, nikaenda kuhubiri, nikafanya miezi 2 kwa makanisa ya Burundi, nikarudi hapa kwetu, nikaendelea kufundisha neno la Mungu na nikiwa na zile nguvu za Mungu. Kwa mwaka wa 78 nikaenda Kisangani Yangambi, nikafanya mwaka na miezi 3 nikifundisha Yangambi Lokele, Yangambi Lokele, Waturumbu, Watopoke. Huko nilifanya kazi kwa mwaka na miezi 3 kwa zone 2 za huko Kisangani Yangambi, na nilifungulisha makanisa na Yangambi Lokele, tulibatiza watu pale karibu na Fleuve Congo. Nikaenda Yakondi, nikaenda kwa mwingine moja hivi, kwa ile mwingine ya Baturumbu nikafanya kazi pale ya Injili, na baadaye nikarudi tena kwa Yangambi kubakia kule, na bapastere bakabaki banafanya ubatizo pale. Baadaye nikajisikia Roho wa Mungu ananiongoza sasa kurudi, na niliporudi Roho wa Mungu alinikabili kuniambia kwamba sasa utarudi kwenu, kwenda ningali na kazi ambayo nitafanya pamoja na wewe. Nikarudi hapa kwetu Kwa mwaka sasa wa 88 nikarudi, nikabakia hapa kwetu nikiendelea kufanya kazi za Mungu kwa kanisa langu. Na baadaye niliombewa kwa kukamilishwa kuwa mwinjilisti hapa kwa kanisa langu. Niliombewa nikapakwa mafuta na watumishi wangu. Baadaye nilianza kuteuliwa kwa kijiji kimoja cha Uamsho, nikabaki pale. Pamoja na hiyo utumishi, niliona nguvu za Mungu, niliona utukufu wa Mungu, lakini nilikuwa mtu wa vita. Magonjwa yalinipiga kwa muda mwingi ambayo hayakujulikana kwa mwili wangu, lakini niliendelea kuomba Mungu pamoja na ile utumishi, na Mungu akaniponya. Nikaendelea kuhubiri, nikaendelea kuhubiri, wakanitumikisha, na baadaye nikawa kiongozi wa wamama, ningali binti bado sijaolewa. Nikaenda kuwa msimamizi wa wamama kwa kijiji cha Uamsho hapa hapa Kiliba, kijiji cha Uamsho. Nikabakia pale nikatumika kwa miaka 2. Nikatoka pale nikaenda kwa Faraja Kavunge. Faraja Kavunge pamoja na ile kijiji nikafanya miaka 8 nikihudumia kwa injili na kuongoza wamama. Mahali pale katika maisha yangu ya utumishi nilikuwa mtu wa mateso. Nilipigwa na vita mbalimbali kama vile mnavyojua Ukristo na utumishi, muna ziki, muna furaha na faraja za Roho Mtakatifu, lakini mateso imo kwa kusumbua mwili. Lakini pamoja na hayo yote, neema ya Mungu haikuniacha. Neema ya Mungu ilinizunguka, nikabaki mwaminifu katika ile hali yoyote ile. Nilibaki katika nyumba, katika maisha yangu ya utumishi. Nilibaki hata katika nyumba nikiwa peke yangu, na jamaa lilikuwa, kwa sababu kilikuwa kipindi kigumu, sikuweza kuolewa kwa haraka, sababu injili inafunga vitu vimoja. Injili inakukamata muda na inachukua wakati mwingi kukukamata nafasi ya kufanya mambo yako ya mwili, inaikamata, na injili ilinikamata wakati wangu. Lakini niliendelea kuomba Mungu nikiwa yatima, nikiwa katika jamaa, lakini yatima na mateso mengi, na kufanya kazi kidogo kidogo za mikono kama vile kulima. Nikajitunza na kutafuta namna ya kufanya injili yangu kwa uaminifu, pasipo kutegemea mtu, pasipo kunyosha mkono kwa mtu. Katika utumishi, vita gani ambavyo nilivipata? Ninakuambia kama nilibaki nyumbani, na wakati mmoja nilimsihi Mungu, Mungu nisaidie katika maisha haya ya injili. Mimi ni yatima, jamaa linanichoka, sasa nifanye nini? Mungu nisaidie. Na neema ya Mungu iliniangukia kuniambia ningoje, ningoje kidogo, ningoje kidogo, nitaolewa tu. Na nilikuwa katika hali ya ukame, watu kunizarau, kunicheka. Hakuna mtu ambaye anaweza, huyu hawezi olewa tena, huyu hawezi faa tena, nani atamuoa? Alishazeeka, alishaminakuwa huku na huku. Lakini nilipiga magoti mbele za Mungu, nikamwambia Mungu nisaidie kwa hali hii. Na neema ya Mungu iliniangukia kuniambia kwamba jikaze kidogo, utaolewa kwa wakati mimi ninapojua. Niliendelea kubaki, na siku moja nilikuwa katika moyo wa maombi, nikiwa mlimani nikiomba Mungu kwa jambo hilo. Nilibaki pale muda wa siku 3 nikiwa mbele za Mungu katika mlima, katika jiwe moja hivi, nilijikunja nikililia Mungu kwa ajili ya maisha yangu. Na pale nilipata neema ya Mungu kusikia sauti kwamba utaolewa, rudi nyumbani, ngoja kidogo, mume ambaye atakuoa yupo. Bale wengine benyo na baona habatakuoa, Lakini nitakupatia mwanaume ambaye mnafanana naye kwa kazi yangu. Nikarudi, nikaendelea kubaki mnyumba ya Mungu. Kubaki mnyumba ya Mungu, nikabaki pale. Na nilipata maono kwamba nitakapoona imvi kwa mwili wangu ndipo nitakuwa mwanamke. Nikaendelea kungoja, nikiendelea kufanya kazi kwa uaminifu na katika uchungu, wakati wa njaa, wakati wa kupungukiwa, lakini niliendelea kuvumilia katika hali ile, nikisukuma injili, na nilisikia upendo wa Mungu unalala kwa maisha yangu. Jina la Bwana na libarikiwe. Na pale niliendelea, niliendelea, niliendelea. Nikapata neema, nikaolewa. Nilipoolewa nikafanya ndoa. Lakini nilipokuwa kule, wakati bado ninakuwa karibu kwenda kuolewa, mlile juma ilikuwa sawa vile siku ya tano. Sasa nitaunga ndoa yangu siku ya posho. Hiyo siku ya tano magharibi kulikuwa watumishi wa Mungu walifika kuja kuniombea. Na wakati tuliomba, mmoja akafunuliwa maono, anaona mto mkubwa unashuka, na ule mto tena unarudi, unarudi kinyume tena unapanda. Hatukujua Mungu anataka kutuambia nini kule. Na wakati nilienda sasa kufanya ndoa kule, nikakutana na vita vya ajabu. Sikuweza kupata utumishi katika yale makanisa. Kumbe ndio lile neno Mungu alituonyesha kwamba mto unashuka na mto tena ukipanda yulu. Ilikuwa ni maono makubwa ambayo hatukuweza kuyaelewa. Kumbe nitarudi kutoka kwa yale makanisa ambayo nilienda kuolewako, nikafukuzwa kama mpagani. Lakini neema ya Mungu haikuniacha. Nilikuwa ninaona maono ya kuniambia kwamba usiogope, ungali utahubiri, ungali utafundisha. Na nikaendelea, nikaendelea, nikaendelea kuomba Mungu. Nikajua kama ni maisha yangu, maisha yangu ni utumishi pamoja na vita, pamoja na mateso. Lakini neema ya Mungu haikuniacha katika yale yote. Basi siku moja nilikuwa nikipiga magoti nikiomba Mungu, Mungu wangu nifanye nini? Umenipa mwanaume, lakini sasa kwa makanisa ambayo ilinibariki kwa ndoa hawanipendi nitumike kwa makanisa yao. Sasa nitafanya nini? Na nilipokuwa nikiomba, sauti ya Mungu ilifika kwangu, usiogope, ungali utahubiri. Na katika yale maono yangu nikaona niko natembea katika jangwa kubwa, na katika lile jangwa kubwa tukakutana na mtu akaniuliza, unaenda wapi? Nikamwambia ninaenda kukazi. Tukasimama, akaniambia ungali utahubiri. Nikasema hakuna kwenye nitahubiri. Akanimezesha kitu kimoja kiko sawa sawa B. Nikamwambia nitameza hiki pasipo maji. Akasema ndiyo, meza. Nikameza. Nilipomeza nikasikia ninaanza kupata sawa vile mtu atatapika. Nikasikia kutapika. Nikamwambia mbona ninasikia kutapika? Akasema ndiyo, utatapika, ndiyo maana nilikwambia ungali utahubiri neno la Mungu. Usiogope mateso, usiogope vita, usiogope kuchukiwa, ungali utahubiri tu. Basi nikabakia vile, na neema ya Mungu ikaniangukia tena, nikarudi kwa kanisa langu ambalo nilibarikiwa ndani, ambalo niliishi nikitumika ndani, nikaendelea tena kuhubiri. Na hivi ninakuwa mama sasa, niko mwanamke, ninakuwa na miaka sasa 10 tangu niolewe, si ya kuwa na mtoto. Niko ule ule tu na mwanaume, mume wangu ni pastere, lakini mimi yeye ana watoto ambao nilikutanana alishawazaa na alinichukua Mwenzangu Mungu alishamhamisha, lakini mimi mpaka hivi sijakuwa na mtoto. Na kwa ajili ile ngambo ya kuzala siwezi jua ikiwa Mungu angali atanipa neema ya kuzaa, sijui. Ikiwa nitabaki hivi, sijui. Kuzaa ni neema ya Mungu na kutokuzaa ni neema ya Mungu. Lakini ninavyojua, nina kazi, nina watoto wangu kiroho, Mungu ambao ananipatia wale ambao ninawafundisha. Nilipata matatizo kwa kazi ya Mungu. Nilihitaji kwenda kusoma, lakini sikupata bahati ya kwenda kusoma. Lakini wale wale ambao walinikatala kunisinye recommendation niende kusoma, lakini ninatumika pamoja na wao na katika mikono yao niko mtumishi katikati yao. Ni kusema hivi, Mkristo mwenzangu, kama unaitwa na Mungu, ujue uko mtu wa vita. Kama unamtumikia Mungu, itakubidi kuchungana na sauti ya Mungu katika maisha yako. Mwito ni kitu cha upekee. Mwito ni mateso. Mwito ni upanga. Mwito ni kifungo. Mwito, hakuna mtu anaweza kusikia sauti ya Mungu watu wawili, lakini nitakushauri kuchunga sauti ya Mungu katika vita, katika furaha. Mnakulia, mna uchungu. Mwito ni kifungo. Mwito unakufanya uwe mtu wa huzuni wakati moja, lakini kuko faraja za Roho Mtakatifu ndani kukusaidia, sababu hakuna mtu anaweza kukuelewa. Utachukiwa, utazarauliwa na wengine, lakini Mungu akibaki anakuita uko mwana, na wewe kuendelea kusikia katika maisha yako kwamba Mungu ni Baba. Hilo ni neno kubwa katika maisha ya Ukristo na utumishi. Maisha ya Ukristo na utumishi, mwenzangu, ni mateso, ni kulia. Ukicheka asubuhi, magharibi utalia. Ukicheka magharibi, asubuhi utalia. Njala iko katika vile vipindi. Kwa sababu gani? Yesu naye alifikiria vile vipindi. Alipata njala, alizarauliwa, alitukaniwa. Hakuna mtu wa kukuona kama uko kitu cha maana ikiwa haiko Mkristo mwenye kuwa na Roho Mtakatifu. Kuzarauliwa na kutukaniwa ndiyo chakula cha watu wenye waliitwa na Mungu kwa dunia hii. Lakini neno la muhimu ni kubaki mwaminifu na kujua kwamba Yesu ananipenda na kujua kama niko mtumishi wa Yesu Kristo, niko chombo kwa mikono yake, na ni yeye mwenyewe anajua uko chombo gani kwa mikono yake, na yeye ndiye anatuahidi kwamba mtu akinitumikia na anifuate. Na kama mtu anamtumikia Yesu, heshima zimo ndani katika maisha ya ushindi, maisha ya kuona baraka za Mungu. Mtu anaweza kukusahau, lakini Yesu angali anakupenda tu na anakukumbuka na anakujali na anakusaidia kwa njia mbalimbali ambazo mtu hawezi kujua namna Mungu anasaidia walio wake. Amen. Neno la muhimu kwa moyo wangu ninalolitaka mbele za Mungu, kwa ile mwito Mungu aliniita, kuitwa na Mungu ni neema, kuokoka ni utajiri. Mtu akiitwa na Mungu anapata utajiri wa Mungu. Neno la muhimu kwa maisha yangu katika kazi na katika vita na mchoko mwingi, Mungu anibariki na endelee kunijaza Roho wake Mtakatifu, nimalize mwendo wangu salama, nifikirie mwisho, na nitakapovua mwili niwe na ruhusa ya kuingia muparadiso, kama vile Yesu anasema, naja upesi na ujira wangu mikononi, kumlipa kila mtu kadiri ya kazi yake. Hiyo ni haja ya moyo wangu mbele za Mungu. Niishi mwaminifu, niishi nikijisikia kwamba niko mtoto wa Mungu siku za maisha yangu yote. Pamoja na hiyo, tunaendelea kushukuru kwa kazi hii nzuri ambayo mumeitayarisha. Tunashukuru sana watumishi wote kwa hii kazi ambayo mnafanya ili tuweze kuambia wengine kwa ulimwengu kwamba Yesu anatupenda. Mungu ni pendo. Neno la muhimu tunaambia watazamaji na wasikilizaji wetu kwamba ni katiba ya Mungu, ni tangazo. Kila amwaminie Yesu ana uzima wa milele, bali asiyemwamini adhabu ya Mungu inamwakalia. Lakini upendo wa Mungu ni kwa ulimwengu wote. Kila amwaminie Yesu awe na uzima wa milele, nawe na ruhusa ya kuingia katika uzima wa milele, paradiso ya Yesu Kristo. Amen.
Sawa ndugu mtazamaji, usiendelea kubaki mwaminifu wa Winnipeg Swahili TV Afrika. Ulikuwa nami mtangazaji Amani Mtokambali King Peace pamoja na fundi mitambo wangu Frishley. Asante.
Guys, my name is Dorcas, and today we're starting a CL Canada meeting, I don't know, and then Winnipeg Swahili TV. So make sure you like and subscribe, and go to Facebook, and then like, and then go to YouTube and subscribe. Love you guys. Make sure you enjoy the channel. Bye.
Basi mtazamaji wetu wa Winnipeg Swahili TV, tunakushukuru tena kwa kuweza kuangalia video zetu, na tunakushukuru kwa sababu umeweza kupata ujumbe tayari. Umeupata ujumbe wetu kutoka Uvira, na tunasema asante kwa yule ambaye umeendelea kutufuata. Tunajua kweli umeweza kutufuata, umeweza kufurahia video zetu, na bila wasiwasi, bila shaka sisi kama kawaida tunaendelea kukuletea vitu vizuri kutoka huko Uvira. Tulisema ya kwamba hatutakukosea, kila mara tutakuwa tukikupatia vitu, na karibuni tutakuwa tukikupatia mambo mazuri sana ambayo yataweza kukufanya uweze kukumbuka tena kwa nyumba. Lazima maendeleo ya nyumbani tuendelee kukusema. Ulikuwa ukimfuata mama huyo, Mama Nziraga ambaye ametoka huko Kiliba ama Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na zaidi ya yote anatokea hapo Kiliba. Basi upendo ni kwamba tunaendelea tu kukualika na kuendelea kusema ya kwamba Bwana Yesu anaendelea kuwa pamoja na wewe kwa kila jambo lolote ambalo unaendelea kulifuata. Ninajua kwamba haiko jambo rahisi na haiko jambo la kawaida. Basi nataka kuambia kwamba ulikuwa unafuata video kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na nitaka kukuonesha yale ambayo, yani shuhuda za watu. Watu wana shuhuda, watu wana shuhuda. Ukiangalia jaribu ambalo mama alilipitia, naweza liita ni jaribu, lakini kwa walio ndani ya Yesu sio jaribu. Walio ndani ya Kristo sio jaribu. Walio ndani ya Kristo ni ushindi. Kwa sababu ninajua kwamba siku moja Mungu atamulipa mama huyu. Siku moja Mungu atamubariki mama huyu. So ole kwako ikiwa wewe bado unakaa tu, ikiwa wewe bado una enjoy enjoy na relax relax, eh? Kuna watu wamekaa, angalia miaka ngapi anafanya katika nyumba, miaka ngapi anafanya katika nyumba, miaka 10 amefanya katika nyumba, lakini hajapata mtoto. Tuna imani kama vile alivyosema, anaweza kupata mtoto ama sipate mtoto, haiko shida kwake. Lakini kumbuka neno linasema ya kwamba walio ndani ya Mungu ama walio ndani ya Kristo yote yanafaa. Sema Mtume Petro, Paulo wakamuuliza kwamba wakauliza Yesu wakamuuliza kwamba tumeacha wa nyumba zetu, tumeacha wazazi wetu, tumeacha wake zetu na watoto, tutalipwa nini? Lakini Yesu akasema walioacha shughuli zao, walioacha nyumba zao, walioacha wababa zao, walioacha mali zao watapokea mara 100. So haijalishi kufatana na hii ama huu ujumbe ama ushuhuda wa mtumishi mama mkurugenzi Nziraga aliyoufanya, kweli Ni ushuhuda mkubwa sana. Lakini nakwambia haujabaki mtumishi ama mtazamaji ambaye unatutazama na unataka kwamba ushuhuda wako siku moja tunaweza kuchukua tuweze kuleta hapa kwenye Winnipeg Swahili TV. Basi endelea kutukontakte, endelea kutuita kwenye simu yetu ya namba inapita kwenye WhatsApp, unaweza kutuita wakati wote kwa hii namba ambayo ni 204 na pia 869 ama kenda 4460. So ukitupigia kwa hiyo namba utatupata. Unaweza weka ukiwa nje ya nchi utaweka moja mbele, na ikiwa unaweza kuipiga pia kwa WhatsApp utatupata pale. So tunataka utuite kusudi utupatie, utuambie tunaweza kusaidiana namna gani ili ushuhuda wako na wewe ukuje hapa kwenye Winnipeg Swahili TV ili tuweze kupeperusha kwa watu. Kumbuka ni neema kubwa. Kuna siku ambayo utatafuta, kuna siku ambayo ushuhuda wako utatafuta kwenye utautoa hautapata nafasi, lakini Winnipeg Swahili TV tunakupatia nafasi ili utupatie ushuhuda. Nataka kukuambia ikiwa uko Uvira, utamtafuta ndugu Gloire Freshley, anajulikana sana. Utamtafuta pale, utazungumza naye na atakufanyia. Pia bila kusahau, ikiwa pia kuna biashara ambayo unayo na unataka biashara vyako tuweze kuvitangaza na ama kuna maendeleo, acha nikuambie leo Kiliba kuna industry ama kuna factory ambayo inatengeneza ichaki ya kuandika Kili Chalk. Karibuni tutakuletea project zao zote, tutakuambia. Na kuna watu fulani fulani ambao wamebahatika kufungua biashara hapo Uvira na biashara hivyo vinaendelea vizuri kabisa bila problem. So kwa hivyo nataka nikwambia kwamba mtazamaji ambaye unayetutazama, ninajua wengi wamelala na ninajua wengine bado wanaendelea kutufuata. Ukiwa Afrika umeamuka, ukiwa Europe umeamuka, ukiwa mahali popote ambapo kumekuwa mchana tayari umeamuka. So kwa hivyo nataka nikwambia kwamba Mungu wangu anakupenda na hatawahi kukuacha. Ushuhuda wako ni wa ajabu. Shuhudia tuone kama wamupenda, shuhudia tuone kama wamupenda, shuhudia tuone kama wamupenda, shuhudia tuone kama wamupenda. Tukiwa ndani ya studio za Winnipeg Swahili TV ambapo tunaendelea kukualika mtazamaji tukisema asante. Sina budi kukuambia kwa heri, lakini nakuambia kuna vitu vipi ambavyo vinaendelea kukuja. Endelea tu kubaki kwenye Winnipeg. Please, endelea kuambia jirani ya kwamba kuna Winnipeg Swahili TV ambayo inaendelea kukuletea vitu vizuri. Sisi tunaendelea kukuletea vitu ambavyo haukufikiria kama vinaweza kuwa. Endelea tu kutazama Winnipeg Swahili TV, utaona. Ikiwa ulimisi vitu vingi utaviona. Kenya kule, Kenya kule, Kenya kule, Lodwar kule ndani kule, tutakuletea vitu kutoka kule. Watumishi wa Mungu watatoa shuhuda kutoka kule, tutakuwa nazo hapa kwenye Winnipeg Swahili TV. Basi mtazamaji, sina la ziada kuzidi hiyo, ilikuwa tu ni kukuletea huo ujumbe ama ushuhuda wa mama huyo mjakazi, kwa sababu leo tunakuwa na ushuhuda na kipindi cha mtumishi ama cha mchungaji. Kumbuka tulikuwa na mental health ama tulikuwa na ugonjwa, mtu ambaye alikuwa anazungumza kwenye kipindi cha Nieleze, tulikuwa live ndani ya studio, na kwa hivyo nafikiri yale ambao walizungumza yameweza kukusaidia, yaliweza kukujenga, uliweza kupata yale ambayo ungeweza kupata. Basi nasema chao, enda kwenye YouTube, andika tu Winnipeg Swahili TV, utatupata kabisa pale. Subscribe, tupatie subscription yako, ama ingia kwenye Facebook, andika tu Winnipeg Swahili TV kwenye page yetu, utatupata. Kwa mengi zaidi tu contact, bila kusahau wadhamini wetu kama kawaida, Sial Canada, Philadelphia Miracle Ministries. Pia tunaendelea kukurushia tukiwa kabisa ndani ya studio. Pia tunaendelea kwa Die Miracle, pia Hosanna Fellowship, pia bila kusahau Kwetu Kiliba ni mojawapo ya organization ambazo zinaendelea kutusupport katika kila activity yote ambayo tunaifanya hapa jijini Winnipeg. So haijalishi Shukrani zangu za dhati kwa nyinyi ambao mmeendelea kutufuata, wapenzi ambao mnaendelea kutufuata kutoka hapa jijini Winnipeg, ijapokuwa ni usiku, lakini najua kwamba mnaendelea kutufuata na Mungu awabariki. Kutoka Winnipeg, kutoka Quebec, kutoka Montreal, kutoka Canada mzima, Amerika nzima ama Marekani nzima, wote kutoka North Dakota, mahali Minnesota na mahali pengine pote mnaendelea kutufuata. Basi Mungu wangu awabariki na endelee kuwalinda, bila kusahau Winnipeg Swahili TV kutokea hapa jijini Winnipeg, Manitoba. This is the channel of your choice. Basi Mungu akubariki. Mimi mwenyewe ndakuaga nasema alamsiki, Mungu wangu akubariki.